HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Naam, bwana, hii hapa ni HIGUAIN Media, mimi ni J4G. Siku nyingine ambayo tupo na Gatuso Anyanga ambaye alifanya vizuri. Bwana, leo tunapiga mastori kuhusiana na show ambazo zimefanyika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na Gatuso ni mtu ambaye alifanya show kubwa kubwa nyumbani, lakini ilitokea kule hatuwezi tukajua, tumsikilize show yake itakuwa ni ngapi. Habari yako?
Mimi niko nzima kabisa, nashukuru Mungu niko sawa.
Bwana, Kongo kulifanyika show nyingi sana. Nyago alienda akafanya show, wewe ukaenda ukafanya show, Bellamy akaenda akafanya show. Hebu tuambie, Mr.
Mr. Gave naye ndi
Gave naye akaenda akafanya show. Tuambie hizo show zote nne, ipi kali?
ya kwangu.
Kwa nini yako iwe kali?
Ingieni mtandaoni muangalie tu. Ya kwangu ndio ilikuwa kali.
Yako ni kali.
Yangu ilikuwa kali.
Sababu mbili ambazo zilisababisha yako iwe kali zaidi ya wote.
Ni promotion yangu ilikuwa nzuri kuzidi zote. Na tena ya kwangu ndio ilikuwa ya mwisho. Ya kwangu kwenye mizunguko yenye ulitaja hapo, ya kwangu ndio ilikuwa mwisho. Lakini ya kwangu ndio ilipokelewa na kishindo kikubwa kwa sababu kwanza ya promotion ambayo nilifanya.
Dogo Zuu alipanda juu ya gari, kuna watu wengi sana.
Hata mimi nilipanda juu ya gari nikiwa na watu wengi sana.
Sana.
Yani sana. Amepanda juu ya gari, amepita pale sokoni kujeteme.
Ehe, wewe ulipita.
Watu mimi niliingia nao mpaka kwenye sale yangu. Yaani kwenye sale yangu ilijaa watu.
Watu wanasema kuwa show yako ilikuwa na watu wengi kwa sababu yako ilikuwa na bei ndogo kuliko yote.
Hapana, ya kwangu ndio ilikuwa na bei kubwa kuliko show zote. Wote walikuwa wanatumia 5,000, 3,000. Ya kwangu iliingiwa kwa 15,000, 10,000. Ndio ya ukweli niko mbele ya hivi si watu wataona hivi jo.
Kweli kabisa.
Obe anu watu juu, anu watu ado batu bamone. Ya kwangu vijo, ya kwangu show ndio ilikuwa ya pesa kubwa kuzidi zao. Ya kwangu ilikuwa gharama.
Sasa kwa nini uandae show kama na zile hapa nyumbani?
Nyumbani kwetu mazingira kama jinsi unavyoelewa kaka yangu wewe naye ni hapa nyumbani, mazingira hayaturuhusu. Kwa hiyo kuna mazingira hapa tunaweza tukaandaa, lakini haitokuwa kama show tutasema ni happy birthday ya mtoto.
Hivi kwenye ile show ungekuwa tayari umeshakuwa na rafiki yako mnafanya kazi pamoja, mngeua kiasi gani?
Tungekuwa kama hivi gisi tumeshaanza fanya kazi pamoja, maana tulishaanza fanya kazi pamoja. Ingekuwa 100% ingenea yote 100. Yote 100 ingenea.
Haya bana, tunaanza na show ya kwanza ya Nyagoman. Toa comments na wakosoe wafanye nini ili waweze kufikia.
Nyagomani, cha kwanza ambacho nitatoa comment kuhusiana na show yake, alikuwa anafanya akiperform kule huku wanashabikia movie yangu ya Maala. Yaani yeye ana perform kule, kombwa mabwe, ko huko wanawake wako lalamika kule, abenuma ala. Yaani wanashabikia tu. Comment ya kwanza hiyo ya kuonyesha kuwa pale ndio nilianza kumdhibiti watu. Ina maana watu walikuwa wanamuona, walikuwa wanabezoea vitu vyangu. Weka mwingine.
Aya, tunakwenda Bellamy.
Ya nani ya Bellamy, show ya Bellamy kipindi ana tourne carnaval njiani, iko juu ya gari. Anaambia watu muda umeenea, twende Baraka Beach. Anakumbuka. Alikuwa analalamikiwa maala, yani naye alikuwa anatoa salamu ya habari ya mjini. Ina maana mimi movie yangu nyumbani kwetu ipo. Na imekaa sana. Wote wote.
Na Mr. Gave.
Wote ilikuwa maala tu wote.
Haya bana, kuna mtu ambaye alitangulia kule akafanya kazi tofauti na wewe. Follow Bugatti. Mzee wa kuvuta na kupeleka.
Huyo bwana huyo. Huyo bwana kama amutumia ngoma uni basi anitumia mzuri. Maana yake huyo bwana mpaka hivi akisema aende. Ilo pika neti.
Kwa hiyo na wao walikuita Follow Bugatti?
Hamna, sikuitwa Follow Bugatti.
Bali Walikuita Maala.
niita Maala. Mimi na follow njoo itaingia kule.
Lakini unasema je ule bwana?
Ule bwana ule. Ana ngoma uni ngufu. Follow ni msanii bwana.
Ulijuaje ni kama na ngoma iliyokuwa nguvu sana?
Basi alivyotuchukua juzi hapa kwenye ndoa ya Nyagomani, umefikiria nini? Nemi chinga ngoma uni Nimeondoka.
Na wewe uliondoka.
Hii nalondoa.
Kwa hiyo tukisema kule wanaandaa kule show Gatuso hapa, Follow Bugatti hapa. Wewe unakwenda kwenye show ya Follow Bugatti?
Naenda kuangalia kabisa. Kwenye tu ndoa nimebebwa.
Sasa wewe unaandaa show hapa hapa Anyanga, hapa Follow Bugatti. Unaendaje hapo sasa?
Naenda tu, mashabiki zangu wataniesikize, wataniuya razi. Nitaenda. Me haiwezi ikapangiliwa iwe hivyo.
Haiwezi kupangiliwa hivyo. Asinatokea inakuwa ni ile ambao changamoto ya bosi anakuwa mara bosi na ule pale.
Tutachangia.
Mtachangia, utaambia bosi mchangie.
Tuchangie bwana.
Lakini akiwa Nyago
Nyago naweza nikaenda.
Nikapambana, yani Nyago nje hapa hawezi akanizidi watu. Hawezi akanizidi watu.
Sasa kwa nini usiende kuulizia Ininga ili uweze kuchukua wote wa
Yeah, nina ngoma uni a ya Sona Manga.
Lakini ya Follow?
Ya Follow iko nguvu, si wenyewe kwanza ya ndani mwao, za huko mtaani.
Mpaka kubeba na wewe na kwako na ya kwako yote.
Na ya kwangu yote ilienda.
Hivi uko nayo? Uko nayo hapo, hiyo imeondoka mazima, hauna tena mpaka sasa.
Ngoma uni a? Ninayo wapi? Iliondoka, ndio ilimuongezea mvuto zaidi.
Haya bana. Na unaweza kuwashauri nini sasa kwenye kazi yao baada ya kuwatoa comments hizi kasoro, ambia kidogo kidogo uweze kufanya hivi ili waweze kufika mbali zaidi?
Ya ambacho kinatakiwa tujue kuwa msanii sio kiburi. Na usanii, msanii nashangaa tunajua brandi sasa hivi, lakini brandi haziko kwa mashabiki. Msanii heshimu mashabiki, ndo anakuheshimisha wewe. Ukiwekea mashabiki brandi na wenyewe atasema fulani anakuwa na mabrandi sana. Wanaanza kukuchoka, fulani anakuwa na mabrandi. So kama Brother Spy Nkorofi, anaga vitu vya mabrandi mabrandi. Anajiweka kwenye na utapa. Kama Brother Spy Nkorofi, anaga vitu vya mabrandi mabrandi. Kwa hiyo msanii ni mtu ambaye anatakiwa hawe na urafiki na jamii inayomzunguka ili ile jamii imtangazie kila mazuri kula atakapoenda.
Haya bana, asante sana kwa maoni yako na ushauri mkubwa ambao umetoa kwa wasanii. Tunakwenda vipi changamoto ambazo uliziona kule kwenye show yako DRC?
Kwenye show yangu sikuona changamoto yoyote kwa sababu nilikamilisha kuifanya. Hivyo nilishukuru Mungu kwa kupitisha show mzuri na kumaliza vizuri.
Changamoto za njiani?
Ya, changamoto za njiani huwa hazikosi. Huwa hazikosi kwa sababu nilikuwa na watoto wadogo zangu ambao walikuwa hawana vitambulisho, hivyo changamoto tulikuwa nazo.
Vijana wanakuwa nasema kuwa ukienda Kongo brother, watu wanapigwa fimbo sana na wanakimbia kwenda Kongo kwa sababu ya fimbo. Vipi, fimbo uliziona wewe?
Hapana, mimi sijaona fimbo Kongo. Kwanza Kongo ndo kuna amani sana kuzidi hizo zingine sehemu. Ukisema eti unaenda kufanya maandalizi ya kitu chako unaacha uhuru. Mbona nimeenda na dread na nimerudi nazo.
Kumbe vile ni vya uongo.
Nimeenda na vipensi na nimerudi navyo.
Basi neno moja kwa mashabiki wako wa Kongo.
Ya, nitake kuambia mashabiki zangu wa Kongo kuwa na movie yangu ambayo inakuja inaitwa Sodoma na Gomora. Mujiandae kupokea movie yangu ambayo inaitwa Sodoma na Gomora.
Uko peke yako?
Niko na Echiba.
Ah, waambie wajue.
Nimepiga na Echiba Samaki. Pia akikaa kwenye mkao wa kula kaluta, basi naye yumo. Akikaa tu kwenye mkao wa kula kaluta, basi naye yumo. Kaluta Zezeta.
Lakini hajakaa kwenye mkao wa kula.
Akikaa tu kwenye mkao wa kula kaluta zezeta, naye yumo.
Eh bana, asante.
Kwa hiyo watazamaji wangu, kitu kitakuja. Niliposti tu hapo nyuma kuwa bado nafyatua ndugu zetu ambao walikuwa wanatusaidia hizo kazi, ndo kama mazingira alivyo nyumbani kwetu, taharuki iko sana kwa sababu yao. Kwa hiyo imetubidi tufyatue wenyewe, lakini natumaini baada ya kumaliza kazi zangu naachia mzigo, na kwenye kazi kuna kazi, alafu kwenye hizo movie naitwa Ndikuma na Mugisha.
Bana, mimi sitakuwa na mengi ya kuongea, ila naomba manager wa Kongo muandae show huku Gatuso Anyanga, huku show iwe tarehe 1, huku akiwepo Follow Bugatti, tuweze kujua nani mkali. Gatuso andae show yake, Bugatti andae show yake, tuweze kujua nani mkali.
Mimi ni mkali.
Sawa, wanaandaa.
Andaeni mabosi.
Utaenda?
Andaeni mabosi, iwe date moja, muda mmoja. Alafu nionyeshe kuwa mimi ni mkali.
Hautaenda na mashabiki wako wote?
Mimi? Bro, siende mashabiki, nitakaa nao na nitatamba nao.
Atakuja kupita tu anapitia wote na wewe
na mimi nikipita napitia wa kwake wote.
Bana, asante kwa muda wako. Hii hapa ni Higuain Media, mimi ni Jeff Jini, nilikuwa na Cedo HD. Asante, tukutane muda mwingine. Chao.
Higuain Media, burudani kwa wote.